Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Leo nataka ufahamu kiufupi historia ya Baba Joan. Alianzia wapi? Maisha yake yalikuwaje? Hustling zake, na je, alikuwa na ndoto ya kuja kuwa mwigizaji mkubwa huko kitambo au huko nyuma au vipi? Sasa utafahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na Baba Joan mpaka maisha yake ya sasa hivi, ana watoto wangapi, ameoa au hajaoa, na maisha yake ni msoto gani ambao aliweza kupitia. Yote kwa yote tutaweza kuyafahamu hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa kama ambavyo mara nyingi nimekuwa nikikwambia kwamba hapa kuna updates nyingi sana ambazo wewe kama mdau mfuatiliaji wa Bongo Movie una deserve kuzipata. Mimi naitwa Gabi Official, nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo wewe utakuwa unapata zile stories zote ambazo hujawahi kuziona mahali popote pale, na stories zenye ukweli pamoja na uhakika. Kama kawaida, wenzetu moja kwa moja tumfahamu Baba Joan ni nani hasa, jina lake halisia, maana najua kwenye jina lake halisia hapo ndipo ambapo watu wengi hawamjui. Hakikisha tu umetumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video upande wa kulia hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana na utakuwa umejiweka kama moja ya familia ya wapenda movie na wale watu wote ambao wanataka kupata stories zote ambazo ni exclusive kabisa. Sasa bila shaka wengi tumekuja kumfahamu Baba Joan kupitia comedy, lakini wengine tumekuja kumfahamu baada ya jamaa kuanza kufanya serious movie. Lakini kiufupi, kwa faida ambao walikuwa hawajui kwamba Baba Joan alianza kufanya comedy na baadaye ndio akaja kwenye hizi series za serious. Yani kiufupi, kabla hajaanza kuigiza movie ambazo wengi wamekuja kumjulia huku kwenye Babangu Kipofu, Mwanafunzi Mtukutu, Binti Yangu, Nakupenda, na nyingine nyingi zaidi. Baba Joan alishawahi kufanya comedy sana tu, na ndiko maisha ambako yaliweza kuanzia. Lakini sio hapo tu, kabla hajaanza kufanya hizo comedy alikuwa anafanya content za sports hapa mjini YouTube. Na hizo sports hazikuwa za Bongo, zilikuwa ni za nchi za nje huko, masuala ya usajili na vitu kama hivyo. Sasa kiufupi, tusiende mbali zaidi, hebu tuanze kwanza background ya maisha yake, kuanzia jina lake mpaka sasa hivi na watoto wangapi na vitu kama hivyo. Jina lake halisi Baba Joan anakwenda kwa jina la Frank Damiano. Hili ndio jina lake halisi kabisa ambalo bila shaka najua watu wengi walikuwa hawalifahamu. Sasa yeye ni wa wapi? Huyu jamaa nyumbani kwao kabisa ametokea Kigoma, na ni moja ya watu ambao of course wamebahatika sana kwa sababu hakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa content creator, hakuwahi kuwa na ndoto ya kwamba pengine siku moja angekuja kufikia hapa ambapo leo hii tunamuona. Jamaa ndoto zake kubwa zilikuwa ni kuja kuwa mwalimu, na hicho kitu ndicho kitu ambacho aliweza kukisomea. Alibahatika kusoma mpaka kidato cha 4 katika mkoa wake wa nyumbani, kwa maana mkoa wa Kigoma. Baada ya hapo aliweza kuondoka na kwenda kusoma chuo cha kati kwa maana ya college Dodoma, ambako huko aliweza kuhitimu college kwa maana ya diploma. Baada ya kusoma miaka yake miwili na kumaliza, akawa amesomea kozi ya ualimu. Baada ya hapo, kama ambavyo tunafahamu Tanzania yetu ajira ni noma sana, japo amewahi kujitolea katika shule tofauti tofauti katika kipindi ambacho alikuwa amemaliza shule, na baada ya hapo akaona ajiingize kwenye content creation. Maisha yaliendelea, lakini hayakuwa mazuri kihivyo. Wakati alikuwa anafanya content za michezo, yani alikuwa anatengeneza video za michezo, anafanya uchambuzi wa mpira na vitu kama hivyo kwa nje, ingawaje haikuwa ni fani ambayo alikuwa anajua, lakini ugumu wa maisha ulimfanya jamaa akaingia kwenye fani kama hizo. Baada ya hapo maisha yalienda na mpaka anakuja kukutana na Steve Mweusi, basi wakaamua kuingia kwenye comedy. Hapo ndipo hapo maisha ya Baba Joan rasmi yakaanza. Wakati huo hakuwa anatumia jina la Baba Joan, lakini baadaye kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, alipokuja kupata mtoto wake wa kwanza ambaye alimpa jina la Joan, basi ndipo ambapo aliweza kuamua kutumia jina la Baba Joan kwenye channel yake ya YouTube. Sasa nitakuja kuonyesha hapa Joan ni nani. Najua kuna wengine walishawahi kumuona, lakini kwa wengine hawajai kumuona. So nitakuonyesha hapa huyo Joan uweze kumfahamu, na pengine unaweza ukashangazwa zaidi kwamba okay, kumbe huyu ndio Joan. Na nitakwambia pia ana watoto wangapi, ameoa au hajaoa. Sasa baada ya maisha ya comedy kuendelea, Steve alimpushi sana kwa sababu Steve yeye ni kama vile tayari alishakuwepo kwenye game na watu walishakuwa wameanza kumtambua kwenye game. Hivyo kwa upande wake ilikuwa ni rahisi zaidi kucollaborate na Baba Joan, na mwisho wa siku akatengeneza jina la Baba Joan likazidi kuwa kubwa zaidi. Baada ya jamaa kuona kwamba tayari ameshaanza kujipata, aliamua kwenda na comedy za kivyake vyake, yani kiufupi aliamua na yeye kuanza kujitegemea na kuachana na collaboration na Steve kwa sababu tayari alishakuwa ameanza kupata jina. Hivyo maisha yalianza, Baba Joan akiwa anajitegemea kwa kutengeneza klipu fupi fupi za comedy peke yake. Maisha baada ya kuwa mazuri zaidi, wakati huo akiwa ameshakuja Dar es Salaam sasa, hapo maisha ya kuoa ndiyo yakafuata. Lakini kabla sijakuelezea kuhusiana na maisha ya kuoa, ni kwamba jamaa alishawahi kupitia anguko kubwa sana. Baada ya kujulikana kipindi hicho akiwa na Steve, aliona sio kesi kama ambavyo nimeanza kuambia kama alianza kujitegemea. Lakini kujitegemea kwake ilitokea kipindi fulani hivi, ni kama vile content zilikataga kabisa, ikapelekea jamaa maisha kuwa magumu sana, mpaka alitamani kuweza kurudi nyumbani kwao Kigoma ili aweze kupambana na mishemishe nyingine. Lakini baadaye rafiki zake ambao walikuwa ni karibu yake waliweza kumpa ushauri wa kwamba kuna wakati mambo huwa yanaenda ndivyo sivyo, kwa hiyo itabidi avumilie na mwisho wa siku mambo ipo siku moja yataenda kwa vizuri zaidi. Basi kwa sababu alikuwa na mchumba wake maeneo ya Dar es Salaam, aliamua kutulia. Ni kweli alimwomba Mungu sana, alipambana, msaada wa mashikaji zake, akaweza kurudi kwenye game tena, na tangu hapo alivyoweza kuinuka mambo yake yalinyooka na nyota yake ilizidi kung'aa mpaka leo hii ambapo tunamuona Baba Joan anatamba. Na moja ya movie zake ambazo ziliwahi kufanya poa zaidi ni Mwanafunzi Mtukutu, ambaye kama ambavyo tunafahamu Steve alikuwepo humo ndani pia, lakini pia Mwanafunzi Mchawi kama ambavyo tunaifahamu vizuri kama sijakosea, lakini pia tunafahamu kuna movie ilikuwa inakwenda kwa jina la Babangu Kipofu, ni moja ya filamu ambazo zimefanya poa zaidi, lakini pia Binti Yangu inafanya poa, movie nyingine nyingi zaidi ambazo zilifanya poa zaidi. Lakini Baba Joan ameoa au hajaoa? Hili inaweza kuwa ni swali ambalo watu wengi wanataka kufahamu. Kiufupi ni kwamba jamaa ameoa na ana watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Joan, ana umri wa miaka 5. Na in case ulikuwa unajiuliza Joan ni nani, basi nadhani utakuwa ulimuona kwenye moja episode, nadhani ilikuwa ni episode ya 8 kwenye hii filamu inayoendelea sasa hivi ya Binti Yangu. Huyu hapa kwenye skrini ni Joan, na najua watu wengi mlikuwa mnamuona, lakini mlikuwa hamjui kwamba kweli huyu anaweza kuwa ni mtoto wa Baba Joan. Lakini mtoto wa pili jamaa ameweza kumpata mnamo tarehe za mwezi wa 6 mwaka huu 2025, ndipo ambapo aliweza kupata mtoto wake wa pili. Kwa hiyo kiufupi jamani kwamba ana watoto wawili tu mpaka sasa hivi, na anaishi na mke wake ambaye hajafunga ndoa, lakini ni mke wake ambaye mpaka sasa hivi ndiye anaonekana kuwa future wife, na sijajua kuhusiana na mipango ya ndoa kwamba itakuwaje au vipi. Na kwa wale ambao pengine walikuwa wanadhania kwamba pengine Karobo anaweza kaa ni mtoto wa Baba Joan, hapana, sio kweli. Mtoto wa Baba Joan ana umri wa miaka 5 tu, ambaye ndio huyo Joan. Lakini ukiachana na huyo, anafuata huyo mwingine wa kiume sasa, ambaye ndio mdogo kabisa, ambaye mpaka sasa hivi ana muda mfupi tu tangu amezaliwa, kwa sababu amezaliwa mwezi wa 6. So in case ulikuwa unajiuliza mambo mengi zaidi, Baba Joan kweli atakuwa ameoa? Basi ukweli ni kwamba ameoa, na jina lake halisi anakwenda kwa jina la Frank Damiano. Mkoa anaotokea ni Kigoma. Level yake ya elimu amesoma mpaka diploma kwa maana ya vyuo vya kati, na ni mwalimu by professional, kwa sababu ndio kitu ambacho ameweza kukisomea, na ndio maana ukiangalia kwenye movie zile za Mwanafunzi Mtukutu alikuwa anaonekana kuipendezea sana nafasi yake ama ile scene ambazo alikuwa anaigiza alikuwa anazipatia sana, kutokana na kwamba karakta yake ilikuwa inaendana na uhalisia wa professionalism yake. So kuna mengi zaidi ya kuzungumza, lakini kiufupi najua unaweza kuwa umeelewa kuhusiana na Baba Joan. Kuna kipi zaidi ambacho pengine ulikuwa ukijua ama kimekushangaza katika historia hii Baba Joan? Hebu niandikie comment yako hapo chini ya hii video, mimi nitakuja kuisoma. Na pengine kama kuna la ziada ambalo pengine ulifahamu kuhusiana na Baba Joan na sijaweza kulisema, tuambie pia kwenye comment section. Lakini usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, sababu yajayo yanafurahisha zaidi. Tuambie nani mwingine ambaye anafuata ama tuweze kukuletea historia yake, na mimi nitakuja kukudondoshia hapa. Bila kusahau, mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.